Tufuate mifano ya nchi zingine ambapo tume za uchaguzi watu wanaomba na wanafanyiwa usaili. Kuna kamati ya uteuzi ambayo inaundwa na vyombo ambavyo havihusiani na siasa, mfano majaji, vyama vya wanasheria na kadhalika. Halafu baadaye rais anapelekewa orodha ya watu ambao miongoni mwao ya wanateuliwa makamishna wa tume. Na baada ya makamishna kupatikana wa Tume Huru ya Uchaguzi, na wao pia wanapotafuta watumishi ambao wanafanya kazi kwenye tume, wanaomba kwenye tume, tume inaajiri yenyewe. Hapo ndo tunasema kwamba tume sasa imekuwa huru yenyewe upatikanaji wake, imekuwa huru kupata wafanyakazi wake. Lakini pili, tume inapaswa kupata fedha za uendeshaji wake kutoka kwenye mfuko mkuu wa serikali, mfuko mkuu wa unaitwa kwa Kiingereza Consolidated Fund. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tuna kitarajia, na tayari tumeelezwa kwamba katika mkutano huu wa bunge huu unaoendelea sasa, serikali itapeleka muswada wa sheria wa kuundwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na muswada wa sheria ya uchaguzi pamoja na muswada wa mabadiliko ya vyama vya siasa. Hizi ni hatua.
Ni muhimu tukawa na tume ambayo ni huru ya uchaguzi. Sasa unapozungumza tume huru ya uchaguzi, kuna mambo mengi ya kuzingatia. Kwanza ni muundo wa tume. Muundo wa tume unaundwaje ili kuweza kuwa na tume huru? Manake lazima iwe imeundwa na watu ambao wana uhuru wa kujitosheleza, maanake kwa mtu mmoja mmoja. Sasa unapataje watu ambao ni wako huru kwenye tume ya uchaguzi? Ni namna unavyowapata wale watu. Ndio maana tumesisitiza miaka yote kwamba watu wanaosimamia tume ya uchaguzi wawe ni watu ambao wanaomba kazi, sio watu wa kuteuliwa. Kwa sababu ukizingatia kwa mfano rais wetu sasa hivi ni mwenyekiti wa chama, lakini sasa anamteuaje mtu akwenda kusimamia uchaguzi ambaye chama chake vinakwenda kushindana na vyama vingine? Kwa hiyo tayari unaona kabisa kwa kutakuwa na uwiano mzuri. Maana tumesema mwenyekiti wa tume aombe kazi, viongozi wote wa tume, wakurugenzi na wengine makamishina wote waombe kazi. Tume maalum iundwe, waombe kazi, wachambuliwe. Tunaweza tukasema kwa mfano mwenyekiti akaenda kupitishwa na bunge, vetting kafanyika na bunge. Nadhani kwa kufanya hivyo tayari tutakuwa tumeshaanza kuunda tume yenye sura ya uhuru kwa kuweza kusimamia uchaguzi ambao utakuwa ni wa uhuru na haki. Lakini jambo lingine, ili tume iwe huru zaidi, kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukaangalia. Kwa mfano namna ambavyo inavyofanya kazi, inapataje wafanyakazi wengine. Kwa mfano katika ngazi ya taifa tume iko full, yani ina full time staff, yani watu ambao wako kazini muda wote. Lakini ukiangalia kwenye ngazi ya wilaya tunawategemea wale wakurugenzi, viongozi mbalimbali wa serikali za mitaa ndio wasimamie uchaguzi. Kwa mtindo huo pia tumekuwa tukilalamika kwamba, utakumbuka hata kuna kesi ilienda mahakamani na mahakama iliamua kwamba wakurugenzi wasisimamie tume na watu wake, kama ilivyo TAKUKURU, ilivyo TRA. Kila wilaya kwetu kuna mkurugenzi wa tume katika wilaya ambaye atakuwa ni stafu ambaye ameajiriwa, ni mtumishi, anakaa muda wote kwa ajili ya masuala ya uchaguzi. Kwa hilo ni jambo lingine ambalo tumelisisitiza na tunaamini kabisa sasa maboresho ambayo yanategemewa sasa hivi atakwenda kuzingatia hayo. Tumesikia kutakuwa kuna miswada na vitu kama hivyo, pengine katika miswada hiyo sasa tutakwenda kuona sura hiyo ambayo tumekuwa na sio sisi tu wenyewe tumetaka. Tume mbalimbali zilizoundwa na Mheshimiwa Rais Samia zimependekeza hivyo. Ukiangalia tume yenyewe ya uchaguzi katika ripoti yake ya mwaka 2000 na uchaguzi wa mwaka 2000, tulikuwa pale Ikulu wakati wanazindua, kuna mambo ambayo walipendekeza, mojawapo ilikuwa ni hilo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.